Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa naqs hormonu al-estrogen. Naqsul hormonu al-estrogen, yani kupungua kwa homoni ya estrogen kwa mwanamke. Yani wamama wengi hupatwa na matatizo mengi sana kwa sababu ya kupungukiwa na homoni ya estrogen. Na homoni ya estrogen ni homoni ya kike ambayo homoni hii huzalika kutokea katika ile mifuko miwili ya mayai, na ndiyo ambayo homoni kiongozi katika mazingira, shepu, muonekano, hadhi ya kike kuwa nayo katika hali ya namna hiyo, kama vile mwanamke kuwa na maziwa, kama vile tuseme kwa ujumla muonekano ule wa kike, yani hata kama akipita anaonekana huyu ni mwanamke, hata kama akavaa suruali lakini utamjua yule ni mwanamke kulingana na ule muonekano wa mwili wake, utembeaji wake, uongeaji wake, sauti yake, yani si sawa na mwanamume katika hali za namna hiyo. Sasa hii ndiyo inaitwa homoni ya estrogen. Sasa mwanamke anapokuwa amepungukiwa na homoni ya estrogen, yani uzalishaji wake ukawa ni tatizo kwake, basi kuna mambo mazito yanaweza kwenda kutokea kwake. Nisikilize mamangu, haya yanaweza kukufaa kwa sasa. Pengine mabadiliko ya mwili wako kwa sasa yanasababishwa na homoni ya estrogen, kwa kuwa edha haipo au haizalishwi vyema. Ukahangaika sehemu nyingi sana, lakini ukaona kama bado hujapona, kumbe tatizo ni hormones. Sasa kwa mfano, namna gani tunaweza kumjua huyu mwanamke ili uweze kujitambua kama wewe ni mwanamke wa aina gani katika hili jambo la upunguaji wa uzalishaji wa homoni kwako wewe ndani ya mwili wako? Je, lipo? Na kama lipo unalijuaje? Na kama lipo basi unalitibiaje? Kwa sababu tiba bado ni muhimu sana, vyovyote vile iwavyo, lakini panapotokea upungufu, shida, tatizo katika mwili wa mwanadamu, bado anatakiwa apate tiba, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, Mwenyezi Mungu hajashusha ugonjwa isipokuwa kashusha ugonjwa ukiwa na dawa yake. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja akasema, kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na ndio maana nakufikishia haya kukuchambulia tatizo la homoni ya estrogen kwako wewe mwanamama, na hata hivyo nakupa suluhisho ya kwamba suluhisho lake ni dawa yetu hii inaitwa homoni. Waweza kuniambia Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa homoni. Mimi nitakuwa najua nini kinachokusumbua kwako. Sasa kwa mfano, inapotokelezea mwanamama anapokosa tatizo la hormones, Basi hutokelezea mambo mengi sana, hali nyingi sana hutokea katika afya yake na maisha yake mwanamama huyu. Mfano, dalili ya kwanza inaweza kujitokeza kwa mama ni kuwa mtu mwenye kuchoka sana, yaani unahisi mwili wako umechoka sana katika hali ya namna hiyo. Haijalishi umefanya kazi au hujafanya kazi, unajihisi umechoka sana. Unaweza kuwa upo tu nyumbani mapumziko, umetulia, lakini bado ukahisi mwili wako umechoka sana, kana kwamba ulifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ikapelekea hali ya namna hiyo ya mchoko, na pengine pia ikapelekea tatizo lingine la ukosefu wa kupata usingizi wakati wa kulala. Kwa hiyo uko unachukua muda mrefu sana mpaka saa 7 ndipo uje upate usingizi, saa 7 usiku, au mwingine anakwenda mpaka saa 8, saa 9 ndo anakuja kupata usingizi, au mwingine anapata usingizi lakini ni ule usingizi wa mang'amng'am, yani ule wa kukatika katika, mara umekuja mara amestuka, mara amekuja mara amekuja. Hiyo ni moja ya tatizo ya kutambulisha kwamba mwili wako hauna kiwango kinachotakiwa katika mzunguko wa damu yako mwili mzima, ambayo kiwango cha homoni inayochanganyika sambamba na damu kuzunguka katika mwili wako mzima. Lakini dalili nyingine utakayojua kwamba hormones yako ya kike, mama yangu, dada yangu, inaweza ikawa imepunguka kwako ni ile hali ya ukosefu wa utendaji kazi zako za siku. Yaani utendaji wako wa kazi kwa siku nzima unakuwa hauko sawa, haupo sawa, kana kwamba wakati ulivyokuwa na hali nzuri ya uzalishaji mzuri wa homoni ulikuwa unatenda kazi zako vizuri bila michoko, bila tabu, bila stress za aina yoyote. Lakini hivi sasa imekuwa utendaji wako ya kiuvivu uvivu tu, uvivu uvivu, kiasi kwamba mpaka baadhi ya kazi zingine zinakuwa zinalala au zinashindikana kufanyika. Hiyo ni moja ya kutambulisha ya kwamba mwili wako haupati kiwango kizuri cha homoni ya kike. Kumbuka homoni ya kike inazalika katika haudhi. Nasema haudhi ni eneo hili la chini ya kitovu, ndio kiwanda cha homoni za kike. Lakini pia katika mfuko wa mayai ndiyo kiwanda cha homoni za kike. Sasa kama viwanda hivi viwili vikawa havifanyi kazi ya uzalishaji na kuichukua ile hormones kuingiza katika mzunguko wa damu na ikasambaa mwili mzima, maana yake ni kwamba haya yataendelea kukutokelezea. Ndipo tunakuletea dawa yetu inaitwa Hormone. Waweza kuipata na ukarudia katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini dalili ya tatu ya mtu ambaye mama aliyepungukiwa na homoni za kike tunasema ni ile shida ya moyo, yani tunaita hafqanu alqalb, yani mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio pa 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 pa, yani kiasi kwamba mpaka unashangaa kwa nini anaenda mbio. Wengi huwa wanasema, baadhi wanasema kwamba ukimwona mama au binti labda mapigo yake yanaenda mbio tofauti na kawaida, ni moja ya dalili ya kumjulisha kwamba ana mimba au ni mjamzito au ameshanasa ujauzito. Lakini nje ya mambo ya ujauzito pia mapigo ya moyo yanaweza yakawa yanaenda mbio tofauti na mambo ya ujauzito. Hii ni moja ya kumjulisha ya kwamba una upungufu mkubwa sana wa homoni zako za kike katika mwili wako. Lakini dalili nyingine, utakuwa unatokwa na jasho sana nyakati za usiku, au wakati umekuwa umelala ukistuka unajikuta tu umeroa, unasema jasho vipi, mpaka unachukua kitambaa unajifuta katika hali za namna hiyo. Lakini pia na nyakati, baadhi ya nyakati utakuwa unajihisi baridi sana, hata kama kunakuwa na joto au ni zama za joto, lakini wewe utakuwa unahisi baridi. Hii ni moja ya kutambulisha kwamba una tatizo la upungufu wa homoni za kike ambayo inaitwa estrogen, inatakiwa iweze kutibiwa na kurudishwa katika hali yake ya kawaida, yani hormones balance, zikae katika hali nzuri. Lakini pia mtu aliyepungukiwa na hormones hizi za kike wakati mwingine anaweza akapatwa na hali ya kunenepa sana, kuwa mnene, yani ukavuna unene mwingi. Ama dalili ya tano Tunasema ni mwili kunyauka. Unakuta ngozi yako sio soft tena. Ngozi yako ipo kama kawaida, lakini ni ile ngozi kavu, ngozi kavu ambayo isiyokuwa na ulaini. Na mama, maumbile ya mama anatakiwa awe laini, na moja ya kazi ya homoni ya kike ni kumfanya mwanamke awe laini. Sasa mwanamke ngozi yako ikiwa haina ulaini, maana yake ni moja dalili ya kujulisha kwamba homoni za kike zimepungua katika afya na mwili wako. Ama dalili ya sita tunasema mama huyo atakuwa na maumivu ya viungo kwa sababu tu ya kupungukiwa homoni zako za kike inaitwa estrogen. Utakuwa na upungufu, maumivu ya viungo na maumivu ya kifua. Kifua kitakuwa kinauma sana katika hali hizo. Nyinginewe ambayo ni kama ya saba tunasema ni maumivu ya mahbal, yani utakuwa unapata maumivu sehemu za siri. Utakuwa unapata maumivu sehemu za siri na utakuwa unapata maumivu katika mathana, yani ile bladder, nini ile kibofu cha haja ndogo, utakuwa unapata maumivu katika hali ya namna hiyo. Kwa nini sasa yote haya yanatokelezea? Ndio maana tunasema mfano inapopungua homoni ya kike, yani hiyo estrogen, tunasema kwamba moja dalili utakuwa ni mkavu sehemu za siri na utakuwa unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu sehemu zako ni kavu. Na kwa nini zinakuwa ni kavu? Ni kwa sababu ndani ya sehemu zako za siri kuna zile vile nini tunasema kama vitezi fulani ambavyo venyewe kazi yake ni kutema ule ute wakati mwili wako unapokuwa umekwisha amka kwa ajili ya makutano na mwenzako, basi venyewe vinatema ule ute. Vinapotema ule ute, manake vinasababisha ile njia iwe ni nyepesi, nyepesi kwa mwenza wako kupita, lakini pia inakuwa ni njia nyepesi hata zile mbegu za kiume kuweza kusonga mbele, pia inakuwa ni njia nyepesi. Sasa homoni zako za kike zitakapokuwa zimepungua, maana yake pia hata hivi vijitezi vilivyopo ndani ya sehemu za siri vitakufa, vitakuwa havifanyi kazi, na kama vitakuwa havifanyi kazi, maana yake njia itakuwa ni kavu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote, tibia udhaifu huo wa ukavu sehemu za siri, lakini pia tibia utaweza ukitibia hormones, lakini utakuwa umetibia nini ile maumivu ya sehemu za siri, maumivu ya kibofu cha haja ndogo, lakini pia utakuwa umetibia udhaifu wa mifupa. Mama mwenye tatizo la hormone ya estrogen kwake, basi atakuwa na shida za mifupa. Mifupa inamuumauma tu, pingine za mgongo, miguu sijui, mgongo sijui, katika hali za namna hiyo. Lakini kumbe ni tatizo la upungufu wa homoni za kike ambayo inaitwa estrogen. Sasa badala ya mama huyu kumtibia mifupa, kumpa dawa za mifupa, mpe dawa ya homoni ya estrogen, manake atapona. Badala ya mama huyu kumpa dawa ya ukavu sehemu za siri, ukimpa dawa ya hormones, manake umemtibia. Badala ya kumpa dawa ya kibofu cha haja ndogo, kumbe ungempa dawa ya hormones, manake ungekuwa umeondosha na tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kwa hiyo hivi vyote nilivyovieleza ni matokeo baada ya tatizo la hormones kwako kuwa halipo. Kumbe badala ya kwenda kutibia haya matokeo, wewe tibia chanzo chake. Ukitibia chanzo chake, na hivi vingine vyote nilivyosema vitaondoka kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Ndio maana kwambia dawa yetu hii inaitwa hormone. Naambie Shekh Khamisi Suleimani, na mimi nataka dawa ya hormones. Lakini zipo sababu ambazo zinazowapelekea wamama kuwa katika hali za namna hiyo. Moja, tunasema ni mama kuwa aliwahi kupatwa na maradhi na yale maradhi yakamtokelezea katika ile mfuko wa uzazi au mifuko ya uzazi, mmoja wapo katika hii mifuko miwili au yote kwa pamoja, kama vile kutokelezewa vimbe katika mfuko wa mayai, kama vile kujaa maji katika mfuko wa mayai. Hii ni sababu ambayo itakuja kuzalisha tatizo la upungufu wa homoni za kike, ambayo homoni za kike zikipungua, maanake zitazalisha tena kitu kingine katika hali za namna hiyo. Lakini pia sababu nyingine tunasema Tunasema ni ijihad, hali za kuwa unaporomosha ujauzito. Mama anayeporomosha ujauzito ni moja ya sababu ya kwenda kupungukiwa na homoni zake za kike. Au kuzaa. Kuzaa ni moja ya sababu inayopelekea mama kupungukiwa na homoni za kike. Au kufanya riadha, wanasema jogging, si nini zile wanakuwa wanakimbia kimbia. Sawa, ni mazoezi na nini na kujenga mwili. Waarabu wenyewe wanasema alharakatu tuqawwi aladalat, kwamba mazoezi hujenga mwili. Ni kweli unajenga mwili, lakini nje ya hapo pia kunaweza kutokea udhaifu wa tatizo la upungufu wa homoni zako za kike, anaitwa Estrogen. Kwa yote kwa yote, biidhnillahi tabaraka wa taala, njoo uipate dawa hii inayoitwa homoni. Na hata hivyo bado kuna sababu nyingine ya kuto kuzingatia ulaji wa vyakula vizuri, na hasa ulaji mbaya wa vyakula visivyokuwa na natija. Mfano haya machipsi ambayo yana mambo mengi, yana mambo mengine. Utasikia wengine hadithi zinasemwa huko mitaani kwamba mafuta yake yanachanganywa sijui na mafuta transformers, sijui vitu gani. Sasa unaenda kuchanganya sumu juu ya sumu, sumu juu ya sumu, hatimaye hatusemi kwamba viazi vile ni vibaya vinavyotengeneza, vinavyotokana, vinavyokuwa ndo chips yenyewe, kwamba vile viazi ni vizuri. Tatizo vile vinavyochemshia ndio mtihani. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika siha iliyokuwa njema. Lakini tatizo la matumizi ya madawa, madawa, aina za madawa kama yale madawa ya kupunguza maumivu, unasema Diclopa, sijui aspirin, na zingine huwa zinapelekea upungufu wa homoni zako za kike. Sasa zote hizi ni mitihani ambayo edha mama anaweza akawa amepitia zikapelekea hali ya namna hiyo na kumtokelezea zile dalili nilizokuambia. Sasa inapokuwa imeshatokelezea hivyo, nini suluhisho? Suluhisho ni kupata dawa na kutibika. Na dawa yenyewe tunaita homoni zako za kike. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, dawa ipo sasa ndani ya nyumba ya tiba na dua. Ikhwani, nikwambie nyumba ya tiba na dua inapatikana hapa hapa Dar es Salaam na unaweza kuipata na wewe ambao ulioko nje ya nchi yetu ya Tanzania, basi tunaweza kukusafirishia popote pale ulipo. Nipe tu oda yako wapi ulipo, tukusaidie. Dawa hii inaitwa Hormones. Lakini pia sisi nyumba ya tiba na dua tunashughulika na tiba na tunashughulika tena tiba zenyewe za kisuna alizozielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunashughulika na dua, ruqya, kuwaombea watu dua, kila mmoja kwa tatizo lake, mwenye matatizo ya mashetani, mwenye matatizo ya kurogwa, mwenye matatizo ya shida, sijui nuksi, sijui mikosi, sijui mambo yangu hayaendi, sijui mambo yangu mazito. Yote kwa yote tunaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kujibu na kuondosha mabalaa na kujibu yaliyokuwa mazuri kwa waja walio yaomba insha Allah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.